Unajua Bungoma hii tuko na viongozi wengi. Siko na viongozi wengi? Mimi pia nimeambiwa yule mzazi wa wale watoto ambao walikufa pia ako hali mbaya sana, ni mgonjwa kabisa kwa ile hospitali ya Bungoma. Mimi kabla nifike hapa nimepigia Mheshimiwa Wetangula simu nikamwambia mimi nakuja hapa na watu yake wameumia hapa. Spika wetu wa National Assembly Mheshimiwa Moses Wetangula amenipatia shilingi 200,000. Hii shilingi 200,000 ameniambia wale watu wako hospitali wote tutagharamia hiyo bili yote, na wale ambao hawana nyumba tuwajengee kila mtu nyumba mzuri, wasitoke kule alafu wakose pale pa kwenda, na tukuongeze ingine ili tukuwe na chakula ya kutosha kwa familia hizi ambazo zimewachwa bila makao. Na yeye ameniambia ako mstari wa mbele kuhakikisha ya kwamba shamba inapatikana. Na vile mimi nimesema kabla serikali ijipange kutafuta shamba, mimi niko nimejitolea kama msaada yangu na msaada ya marafiki zangu wengi, Mheshimiwa Wetangula akiwemo. Kama shamba hata itapatikana kesho, mtafute shamba mahali pale popote ambayo nyinyi mnataka, hata kama ni hapo chini ama kama ni wapi, ya mtu ambaye anauza. Mimi niko tayari kununua eka 2 na naamini pia Wetangula ataongeza eka ingine moja, viongozi wengine wengi wataongeza, ili tusaidie watu ambao wanaishi katika mlima huu hapa wahame. Siko namna hiyo? Si mmeniambia mko tayari kuhama? Kuhama hapa ndio wakati mwingine pia hii isikatike tena iumize watu yetu. Mko tayari kuhama? Mko tayari kuhama hata kesho, si ndio? Inua mkono ndio watu ya TV waone mko tayari kuhama, mko tayari kuhama hata kama ni kesho. Si ndio? Ili mkae mahali mzuri, mkae mahali salama.